Hello everybody, hello again, Voice of Siraji, Mr. Hello again. Nipo hapa kukuhabarisha yote ambayo yana trend katika mitandao ya kijamii. Na kwenye touchline na ambalo lime make headlines katika akaunti nyingi za mitandao ya Instagram ni kutokana na kile ambacho alikisema Diamond Platnumz katika mahojiano yake kuhusiana na Marioo kuhitaji kusaini katika lebo ya WCB, lakini pia kile ambacho alikijibu Marioo kupitia comments baada ya kureply kwa shabiki yake kusema hakuna kitu kama hicho jumba. So baada ya comments hiyo, Baba Levo aliweza kuingilia swala hili kati na kutumia akaunti yake ya Instagram kuposti na kusema kwamba mdogo wangu Marioo, leo unakataa kwamba haukuomba kusainiwa na Diamond Platnumz. Kweli umenitumia mara ngapi nikakubembelezea kwa Diamond Platnumz? Tena ulikuwa msimu ule redio imefungwa tu, Wasafi Village, mambo mengine kubali tu, cause ni zamani. Baada ya posti hiyo iliweza kumuibua pia Abbah ambaye kwa sasa anamsimamia Marioo. Na katika comments alikuja kujibu akasema kwamba Baba Levo, sio kila kitu cha kukurupuka na cha kukipa nafasi kwa ukubwa huo, wakati wewe unaujua ukweli wote wa hii issue. Marioo ni msanii ambaye anamheshimu kila mtu na anapambana sana kwenye njia yake. Kwa hiyo ukitaka kucomment chochote kuhusiana na jambo hili, iwe ni comments kwenye mtazamo chanya bila kumdidimiza, for the sake of the whole industry, kwa sababu ukweli unaujua na ifikie wakati uheshimu busara za watu. Usitetee kazi yako kwa kuharibu biashara za wengine. Sasa najiuliza unataka kutengeneza nini kati yao? Hiyo ni comments ambayo Abbah alikuja kujibu baada ya posti ambayo aliposti Baba Levo kuhusiana na kile ambacho Marioo anadai kwamba hakutaka ama hakuhitaji kusainiwa na lebo ya WCB. Baba Levo hakuishia hapo, alikuja kumjibu Abbah akasema kwamba haukuwepo wakati tuliongea, kwani wewe ulijua kama tuliongea? Haya maongezi ulikuwa hayakuhusu kwa kipindi kile, ilikuwa ni siri kati yangu mimi na Marioo na Diamond. Mbele ya Diamond, Marioo alitaka kulia machozi pale Wasafi Village. Aliweza kumaliza Baba Levo katika kureply comments ambayo ame comments Abbah kutokana na kile ambacho Baba Levo aliweza kukiandika. Abbah anamwambia Baba Levo kwamba kuna vitu vingine hahitaji kuviongelea ongelea sana kwa sababu inawezekana akawa havijui kiundani, na yeye anafanya hivyo kwa ajili ya kutetea maslahi yake kwa sababu Diamond Platnumz ni bosi wake. Umeona bwana. So huo ndio mgogoro ambao upo katika mitandao ya kijamii. Lakini baada ya tukio hili ambalo Diamond alilianzisha, Diamond mwenyewe hajaweza kujibu na kutoka hadharani kusema nini ambacho kiliendelea. Lakini pia baada ya comments hiyo Marioo ambayo aliweza kureply kwa shabiki yake hajatoka pia kusema nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kumebaki na mvutano kati ya Abbah Process, Baba Levo katika kurasa zao za kijamii. Lakini watu wengi pia wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Wewe ni shabiki wa Marioo, ni shabiki wa muziki mzuri, unaweza kuweka comment yako hapo ukatuambia nini ambacho unakifikiria kutokana na taarifa hii ambayo imeteka mitandao ya kijamii hususan mtandao wa Instagram. Mimi ni Voice of Siraji, Mr. Hello again kutokea hapa Bongo Digital TV.